Okay. Wale wanapenda kuwa ma class prefect, songa hapa mbele, songa. Usiogope, unajua that is leadership. Nataka msonge, muweze kuambia wanafunzi inaweza akafanya kuwa waone huyu anaweza kuwa class prefect.
Vitu wenye wengine.
Songa kuja hapo. Asante sana, thank you Mr. Speaker, oh, mwalimu for this golden opportunity. Mi naitwa Otongo, natoka ile kaunti yetu. Nimekuja hapa nimepata wanafunzi wengi, lakini nimeona hakuna mwenye anaweza akakuwa class prefect. So nimeamua kwa sababu hata wakati nilikuwa nursery mimi nilikuwa class prefect. Nimeamua nikae class prefect niweze kufanyia wengine kazi venye inahitajika. So venye huko nyuma kwanza mnyamaze venye naongea, sitaki kelele wakati naongea. This is a important issue. Hii si high school. Kwanza nataka kumrudishia Mungu ni asante. Naona kila mtu mmoja wetu amefika na kila mtu hapa naona ni tajiri kwa sababu wengine wameweka dreadlocks kama wale wasichana wameweka nywele refu tena za blue. Najua blue is the color, yani Chelsea. So nataka kuambia kuwa mi nataka niwe class prefect. Munielect msinielect. Okay, sorry, hiyo si command na request. Nikikaa class prefect kuna vitu naenda kuwafanyia. Kuna vitu naenda kuwafanyia kama kila mtu kila Monday kila mtu atakuwa anapata mafuta haya. Kitu kingine ni kila mtu atakuwa anapata hii sabuni inaitwa Osa na kila mtu atapata kiberiti. Kitu kingine I will make sure barabara zimetengenezwa so that watoto wenzetu wafike shuleni vizuri. Kitu ingine I will make sure kila mahali unaishi, kama ni demu nitakufix kwa boy mwenye ako na pesa. Hatutaki watu maskini. Hii dunia tumekuja kutafuta pesa. Na wewe boy kama una demu, I will make sure wewe kijana bwana nyamaza nikiongea. Mwalimu, kuna huyo kijana anamake kelele hapo. Sima, wakati mliambiwa mkuje muongee hapa mkae ma class prefect mlikuwa pupu, lakini wakati nimeanza kuongea unataka kuongea, shame on you. Mwambie shame on you, shame on you. So nikae ni mkinielect. Kitu ingine wale wanaishi kwa hizi hoteli za shule, yani oh, sorry, hostel, napenda kuambia, oh, I will be short, wacha nikuwa short. Nataka kuambia kuwa kila mtu nitamnunulia handkerchief yake so that mkuje asubuhi tena nita make sure kuna maji, mkuje, msikuje kwa klasi yetu ya engineering mkinuka makwapa. Kitu hatutaki ni kunuka makwapa, tunaweza kupata tumepata confusion of air without kama hydrochloric oxide ikimix na hemoglobin, hiyo hatutaki. Kitu kingine I will make sure wale watu wote wanakuja kwa hii lesson wamenawa mikono, wamekaa wasafi. So mi mkinielect nitafanya hiyo mambo. Okay, asante sana kwa hii nafasi.
Hero, hero. Na wasalimu nyote, hamjambo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimeona hii kiti niulizie, najua mtanipea, nyinyi ni watu wazuri. Mimi nitawatengenezea kwanza kabisa, nitawanunulia kila mtu, kila mtu atakula chapati. Kwanza saa hii venye naongea hivi, kila mtu tutaenda huko chini ukule chapati yako. Halafu kitu ya pili nitaenda kuwafanyia kila mtu hapa, najua hapa kila mtu. Unaona ule kijana mwenye huko nyuma, ile kijana ni wangu, nilimleta hapa. Halafu kitu kingine, kila mtu hapa, ile barabara yenye inaenda kwenu nitaweka lami, nitaweka kila kitu. Halafu maji, kila mtu ataoga maji, kila mtu ataoga, atakunywa maji na mengine aoge nayo. Halafu kitu kingine, ile yetu nimeona ni nini hakuna, ni nini mnataka niwatengenezee hapa hakuna. Naona huko nje kuna mboga, kuna mahali wanauza githeri huko chini nitawekea supermarket ya mandizi, mnanunua mandizi mnachukua kwa nyumba. Hii kiti naona ni mimi naweza, hakuna mtu mwingine. Huyu kijana mwenzangu mwenye tunapigania na yeye hapa, huyu hata mliona, hata angalia nywele yake hakuna. Ukiangalia yule msichana na huyu nywele yake, unaona hii nywele hii si ya watu wenye wataongoza watu, hii nywele ni mbaya. Asante sana, naomba nitachukua hii kiti mtanipea.
Okay.
Asanteni sana.
Mwalimu, wacha ni comment kitu hapo. Nimeangalia kwa hii Wai shule yetu hakuna vyuo vikuu, so nitatengeneza vyuo vikuu kama tano hivi watu wakuwe wakitumia. Alafu huyu kijana amesema eti nywele yangu ni mbaya. Asa good leader, venye naona hii nywele yangu si mbaya kwa sababu pesa nimetumia hapa ni milioni kuweka hizi dreadlocks. I will make sure mwenye atanielect ukuwe temu wakubwa kwa wadogo, wanene kwa wembamba, Waswahili kwa wasungu. Nitakutumia milioni 1 kwa akaunti yako, so msikuwe na worry. My name is Odongo Dati. Asante sana mwalimu kwa hii nafasi. Asante. Munielect please.